Kuna goli ambalo lilifungwa na Meddie Kagere, goli ambalo lilifungwa nadhani kwenye dakika 85, 86, 87. Ile ni tunaweza tukaliweka, lilikataliwa. Ni kwa nini tuna lilikataliwa lile goli, niseme hivyo?
Kwa mujibu wa refa wa pembeni kwamba alisema kwamba lile mpira ule ulipita nje, ina maana ilikuwa ni goal kick. Lakini kwa macho ya binadamu wa kawaida kila mtu anaweza akaona, kila mtu atakuwa na maono yake. Kwa kuwa sisi Tanzania ligi yetu NBC Premier League haitumii VAR, sawa. Kwa hiyo hatupati ule wasaa mkubwa sana kujadili kitu kama kile. Kwa hiyo tutabaki na maamuzi ya refa kwamba mpira ulizunguka nyuma ya goli na Meddie Kagere akapiga akatap in, kaingia goli kakataliwa. Yes.
Tuliona Pablo alimwanzisha Chris Mugalu kama mshambuliaji pekee pale mbele, lakini kosa kosa zilikuwa ni nyingi. MK14 alivyoingia Meddie Kagere akaonyesha kwamba bwana, uliniacha nje, lakini mimi nimekuja na natafuta goli. Mpaka sasa hivi nadhani atakuwa kwenye nafasi ya 4 au ya 5 katika ufungaji, 3, 4, 5 nadhani kitu kama hicho. Ni kitu gani ambacho bado kinamsumbua Pablo Franco kwenye kikosi chake pale, hasa pale kwenye umaliziaji?
Tuseme kwamba utasema kwamba makocha always wanafundisha mbinu, lakini hamfundishi mchezaji jinsi ya kufunga goli. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua akikaa hapa atafungaje. Kwa hiyo katika ile mechi ya jana kumwanzisha Chris Mugalu, tuna track back mechi ya mwisho ambayo alicheza na US Gendarmerie. Tunakumbuka kwamba Mugalu alipiga goli mbili. Kwa ile confidence yake ya goli mbili ambazo alizozipata huku, kwa alikuwa tayari yupo katika ile hali kwamba anaweza akacheza na akawa na nguvu yake pia uwanjani. Kwa ile kuanza na Mugalu nadhani alifanya kila kitu sahihi, lakini pia wanasema kwamba ukiwa unakimbizwa msifie na anayekukimbiza. Kwa hiyo tunasema kwamba tumpe sifa zake Musa Mbisa. Alikuwa katika sehemu sahihi. Isipokuwa Mugalu kila alikuwa akipiga zilikuwa nafasi ambazo alikuwa anazipata ni sahihi na kipa alikuwa eneo sahihi. Kwa hiyo tumsifie pia golikipa kwa kuweza kuokoa ile michomo. Ndio.
Nikukumbushe tuko na Alfred Mapunda, moja kati ya watu ambao wamebobea kwenye ujenzi. Ni watu ambao pia wana, nadhani pia mwanzoni hapo umeona kazi zao ambazo wanazifanya. Kwa hiyo kama unahitaji kupata kujengewa nyumba kuanzia chini hadi finishing, yani kila kitu unahamia tu, basi ni vyema zaidi ukamtafuta kupitia namba za simu ambazo aliweza kuzitaja. Alfred Mapunda anapatikana Ukonga, Mombasa, jijini Dar es Salaam, lakini pia ni sehemu moja wanapaita Moshi Bar. Hii itakuwa ni poa na nyumba yako itakuwa ni safi, mambo yatakuwa ni mazuri zaidi.